Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
NATO imekuwa ikitoa maonyo ambayo sio ya kawaida, hasa katika taifa la Urusi ambalo linaongozwa na Rais Vladimir Putin, ambapo maonyo hayo yanalenga hasa kuiambia Urusi iweze kuondoa majeshi yake katika nchi ya Ukraine ambayo mpaka sasa hivi inazidi kupitia athari ambazo sio za kawaida, yaani athari za kivita zilizotokana na mashambulizi na uvamizi ambao ulifanywa na Rais Vladimir Putin mnamo mwezi Februari mwaka huu. Mpaka sasa hivi vita hiyo inazidi kuendelea, kukizidi kushamili hali ambazo ni mbaya sana zinazozidi kuonekana kuwa ngumu kwa Rais Volodymyr Zelensky kuweza kuzifanyia utatuzi. Na mpaka sasa hivi uhasama kati ya rais huyu ambaye nimemtaja pamoja na Rais Putin ni mkubwa sana kiasi kwamba hauwezi kutatuliwa kwa namna ambayo ni ya kawaida. Hata hivyo, kwa kila ambacho sasa kilizidi kuweza kuonekana ya kwamba ni kigumu na kwa Rais Volodymyr Zelensky hawezi kukizungumzia kwa hali ambayo ni ya kawaida, ni kile ambacho kiliweza kutokea mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Moto ambao ulisadikika kutokuwa na chanzo halisi ulionekana karibu na mitambo ambayo ni ya atom, hasa katika eneo linaloitwa Zaporizhia, ukiwaka kwa namna ambayo sio ya kawaida na kusadikika kwamba ungeweza kutengeneza athari kubwa sana ya kuweza kuiangamiza Ulaya nzima kama jinsi ilivyo. Na mwisho wa siku uchunguzi ulifanyika na mamlaka za taifa la Urusi na kugundulika kwamba tuhuma haziwezi kwenda sehemu yoyote ile isipokuwa tu kwa majeshi ya nchi ya Urusi ambayo yako huko kwa muda mrefu sasa. DW imeshiriki kututengenezea taarifa hii hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwaheri.